Huyu mwamba huyu. Huyu mwamba tangia aondoke Faisali, huyu mwamba anaambia anatembea na mafunguo. Na leo baada ya mpira kwanza kuna mkabidhi.
Kwani Fei alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anamloga yule. Tunaona angalia Aziz Ki anavyopiga pira Winome sasa hivi. Kipindi kile yupo Faisal tulikuwa tunashuhudia mimi. Angalia zile blockbuster anazopiga sasa hivi. Mpaka magolikipa wenyewe anakuambia nikidaka nitakufa mimi.
Ile faulo ile.
Angalia ile foul blockbuster mpaka nasikia nani nyavu wamezishona shona juzi, naambia zote zilichanika kule. Hivi golikipa yule wa Azam wewe muulize, bwana ule mpira uliopiga Aziz Ki ile foul ile. Unaitwaje? Anakuambia we ningedaka mapupu bandama angenivunja yule. Yule mwamba ni hatari, mguu wa jeni, mguu shetani. Watu kama ndio wanaotakiwa. Nao milioni wanao waahidi milioni 500 waweke pesa. Dirisha dogo kesho kutwa hapa. Wewe ndio akasajili watu kama kina Aziz Ki. Unatoa milioni 500 wana ubafa wa kukomboa hiyo hela. Hamna atakuja kwa.
Ile mishuti ya Aziz Ki unaipa jina gani ile?
Ile inaitwa blockbuster one missile. Wewe unaisha yule blockbuster one missile. Yule mwamba ni hatari, mguu wa shetani, mguu na kufanya makosa. Yaani alomleta Aziz Ki. Eh bwana, yani mbingu anaiona kabisa yule, anakaa anakwenda kukaa kiti cha ufalme.
Muombe na dua kabisa.
Nimekwambia yule mwamba ni hatari. Yule kufanya makosa naambia kupanda ndege tano ilistahili kabisa mpaka kufika Tanzania. Yule mwamba ni hatari na nusu. Na nimekwambia Faisal sasa yupo. Na tunakuja kukutana na watoto wa Mudi ya fungu nani wauza juisi au mweneji. Eh bwana, tunakuja tunamgonga hapa yule, nakwambia tunapeleka salamu kwenye mechi za kimataifa.
Wanamfananisha Aziz Ki na ule namba 17 wao kweli?
Watu ombe radhi. Aziz Ki katika Tanzania katika ligi hii wa kufanana na Aziz Ki. Kwanza mtu mwenyewe anaitwa Aziz Ki ufunguo. Unaona? Wewe unaona hata siku ile kwenye mambo ya kinjunga tulifunika dunia yote. Wao tuliwaambia iteni basi hata nyinyi katika hiyo mnavyoenda kucheza Benjamin Mkapa iteni Kapombe Demu muende na madumu ya pombe, wakakataa. Kwa wakufananisha na Aziz Ki katika nchi hii. Hebu ukimwona mtu anafananisha Aziz Ki na wale watoto wa Mudi, afungwe kamba za katana kapimwa akili. Mtu akufananishwa na Aziz Ki Tanzania hii hayupo kaka.
Nini mbona mifunguo mingi?
Furaha. Wameloa, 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 wameloa. Unakumbuka wameloa kina nani? Wameloa, wameloa.
Wakina nani hao?
Alafu nasikia tena hawa watoto wa Mudi, nasikia anakuja kushiriki ligi kuu tena kesho. Si walikuwa wanatuuliza, anasema nyewe mnaenda kushiriki ligi gani? Si ndio hivyo? Sasa bwana kesho narudi tena huku huku. Haya matoto haya sometimes mimi naambiaga haya mambumbumbu. Sasa tu wanakuja kulipa kisasi kwa nani?
Wamesema wanakuja kulipiza kisasi. Kwa EF.
Kwa nani? Kwani sisi na EF tuna undugu?
Wanasema kwamba EF alikufunga kwa
Tunasema mimi na EF tuna undugu, mimi ndugu yangu Toto Afrika. Sawa eh? Katika ligi hii ya Tanzania sina ndugu yoyote. Ukiniona mtu kanifunga, ujue kabisa huyu anajikwakwamua, anataka kuweka historia. Naamini wahakikishie ndugu zangu, EF kwanza mpaka sasa hivi anajipalia moto yule, nakwambia inakuja kumshusha kama lipuli. Yaani yule atakuja kuiva kama ubwabwa, yani unaiva juu na chini. Tulieni. Sana tupigie kelele EF, msimu wangapi anatufunga? Msimu wa pili. Sasa mwambieni anazidi kugonga mzinga, mzinga nyuki mawe. Mwambieni nakuja kumshusha daraja hataonekana katika ligi hii. Tuambie na watoto wa Mudi Simbelisi aka watoto wa Mudi. Tuambieni kelele kwanza. Sasa hivi walikuwa wanasema kwamba wao si level ya ligi kuu. Sasa tunashangaa kesho tena wanaweka press. Wanakuambia na mechi kesho si na EF. Ligi gani wanakuja kucheza? Kwenye waulizeni kwenye mechi za kimataifa vipi kule? Wamegudulia mbali, wamegudulia. Yaani na furaha kama yote. Ile ndio. Alafu wanakwambia eti mtu wa kuzungumza nao eti Mwarabu. Na wakati Mwarabu kafika nusu finali kule. Sasa huyu mtu jamani, hivi tumchukulie kama nani kwanza? Maana ukiangalia kwenye akianza awali kwenye klabu bingwa, huaga anaanza awali, anaingia makundi, mwisho wake au break yake ni kwenye robo finali. Unaona bana? Mwaka huu CAF wakawarahisishia toto lile wakalibeba, wakaenda kulianzisha robo finali, bado limeishia tena robo finali. Kweli mtu alozoea kuishi kwenye nyumba yenye makuti kazoea tu. Sasa hivi hawa sio watoto wa Mudi, waiteni akina mwaka robo.
ila amejikaza.
Nimekwambia hivi, habari ya kutuambia kafa kiume sasa tutaki, kwani kufa kike kupoje na kufa kiumeume kupoje? Biashara ishaisha yule shehe, na sisi tulitaka tuambie pira lile bovu anavukaje fukaje robo finali. Na mimi nataka kushangaa jamani. Na ndio maana hata Mama Samia kakataa kutoa milioni 20, akasema pira hili bovu mimi siwezi kutoa milioni 20. Angekuwa Yanga mimi ningempa. Pira bovu lile nakwambia.
Tuzungumzie leo sasa. Wamewataka wadogo zenu wamekuja.
Alafu na nyinyi waandishi wa habari tunaheshimiana bwana. Yanga na Singida wapi na wapi? Mtoto wa mkulima na watoto wa mjini wapi na wapi? Hawa wanaitwa wakulima wa alizeti, mimi naitwa Pila Winome. Wapi na wapi ndugu yangu eh? Mimi ndugu yangu alikuwaga ni mmoja tu ambaye ni Toto Afrika, yuko Mwanza. Hawa wengine ni kwenda kujipigia tu. Kwa Singida siku ya leo Labda amekuja mjini, maana mjini hapa ndo unapatikana majembe, mashoka, silanga, mapanga. Sasa unaweza ukakuta kaja kufanya mpango wa kununua majembe na mashoka. Kwa hiyo tumekuja kumwandalia kumpa majembe na mashoka kaendeleze kilimo kule Singida. Kwa nimekwambia hivi, Onyango kilichomtoa Singida, kilichomtoa kwa watoto wa Mudi, kwao hata huku Singida kwetu sisi, kwani kipindi kile hata yuko kwa watoto wa Mudi, sisi tulikuwa tunajipigia tu.
Onyango yupo pale alikufungaga. Ila sio kukufunga.
Sasa nakwambia hivi, kipindi kile yupo kwa watoto wa Mudi walikuwa wanatumia magoli ya ukinyemba. Singida wala wanaga ukinyemba hata kidogo. Kwa hiyo uchawi, kwani watoto wa Mudi unafikiri magoli wanaofunga unafikiri kawaida kawaida yale?
Ukinyemba ni nini mzee?
Magoli ya ukinyemba unafikiri kwani Mama Samia kakataa bure bure hapa? Sikao ni magoli ya offside, magoli ya ukinyemba ndio maana kakataa, unaona ba. Kwa hiyo sasa Singida amekuja kuangalia mabingwa wa nchi. Na mechi tunakuja kupeleka salamu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa tarehe 5.
Bila Aziz Ki.
Nakuja kumnyoa mpaka upaa. Nakuja kumuuliza magoli ya Kibu Denis, magoli ya ukinyemba, ali nifungaje fungaje hapa. Nakuja kumuuliza lile kombe la mabati lile lilipo kama mbio za mwenge. Walo, maisha ni kombolela buto waokoe wenzao aliyapate pataje pale Mkwakwani Tanga. Nasema tarehe 5 labda silete timu uwanjani. Ila kitia maguu tu. Eh bwana 7 na muhusu. Kwa pila 5 wazungu wanaita 5. Yule Mwarabu sema mkosa kosa kule. Sasa mimi zile 5 nakuja kumlamba hapa. Nitamgonga mpaka labda asilete timu uwanjani. Kwa pira lile bovu walokutana yule Mwarabu pira butua butua. Yaani wamekutana wale wote pipa na mfuniko. Sasa wale wawili nikiwaangalia wale, naona Mwarabu ana pointi zangu 6. Unaona Si nijo lina.
Ahli na pointi 6.
Nimekwambia Mwarabu hana mpira, sema wala alikutana pipa na mfuniko wale. Angalia mpira aliocheza Mwarabu. Unaona kabisa pira butua butua, pira la hapa hapa. Angalia si ndio wanagongana gongana tu. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba wale wote Mwarabu ana pointi zangu 6 kwenye michuano ya kimataifa. Huyu Simbilisi naona ana pointi zangu 6 kwenye ligi kuu. Kwanza namdunda kwanza tarehe 5 alafu namwambia tukutane mzunguko. Yaani tarehe 5 simuachi kwa sababu ukiangalia mpaka kwenye msimamo wa ligi mpaka sasa hivi mimi ndo dereva mimi. Unaona? Na tunalingana kipointi na mzidi kimagoli na magoli kama kifurufumbi. Sasa namgonga huyu mkulima huyu. Na mzidi ngapi? Pointi ngapi? 3. Alafu kesho sasa hata likishinda sasa bado nakuwa na mzidi kinini? Kimagoli. Sasa mpaka tarehe 5 na tunakwenda kukutana na wale watoto wa Mudi yake Wazururaji FC. Tunakwenda kukutana nao bado unaongoza ligi. Unanitoaje mimi kwa pira lile bovu na wakati mimi tayari? Yaani kwenye msimamo wa ligi sasa hivi kama nimepigwa nati msitoki mimi. Yaani jua langu, mvua yangu, mbingu yangu, mbaramwezi yangu. Yaani nimekwambia yule mtoto nitamdunda tarehe 5 atanieleza ni kwa nini Afrika iliitwa Afrika.
Bila Aziz Ki huyo.
Si nimekuonyesha mimi? Alinifumulia viwanda vya juisi nakwambia. Yule nani CEO wa nani wa Azam yule. Kwenye kabla ya mechi ile alibwabwaja maneno na yule msemaji yule nani Ashimwibwe. Walisema Yanga tunaenda tunachukua pointi 3 mapema na tumeahidiwa milioni 500 lazima tuzichukue. Tukamwambia hizo milioni 500 mtakuwa mnazisikia kwenye redio. Tukaja tukampigilia mbali, unaambia yule sio alikimbia mpaka askari wa pale mlangoni akasema huyu jamaa kaiba koki huko ndani. Na nakwambia katoka, unaambia sheria ya pale mpaka pale mlangoni inatakiwa utembee spidi 20. Yule bwana akatembea 180 kutoka pale mpaka pale mlangoni. Sasa piga mahesabu kama pale na pale katembea 180 mpaka anafika Chamazi katembea spidi ngapi yule? Mimi kwa tuambie yule saidiwa milioni 500 yule mfunga madishi yule na kazitapika ndani. Huyu Simbilisi na yeye tunaomba Mudi awaahidi viwanda vya juisi huko. Hey, maana mwenzio kaidi milioni 500 na tumemgonga. Sasa yule mwenzie na yeye, yani sasa tarehe ngapi ile ya juzi juzi zimekuja Azam Cola, maana anaongozana wale wauza juisi watupu, nimegonga Azam Cola nimemgudulia mbali. Sasa anakuja Mo Energy na Mo Energy na yeye anakuja na anazibatua zile Mo Energy, alafu sasa tunaambia hapo vipi kwenye mechi za kimataifa bado. Alafu mwaulizeni penalti anapiga lini kwenye mechi za kimataifa? Wanapiga lini penalti? Maana walisema kwamba goli la ugenini si alipo. Sasa waulizeni penalti anapiga lini? Tuambie watoto wa Mudi kwamba nimekwambia hivi walikuwa wanatucheka sisi tulivyokosa lile kombe kwa kanuni.
Walimweka Alisali mgolini.
Sasa walitucheka sisi, sasa kimewageukia wao. Kwani wanavyosema kwamba sheria zile ziondolewe? Kwani kwenye michuano ya kimataifa kuingia hatua makundi wameingiaje? Wametoka kule na yule nani Mzambia yule 2-2 kule, walivyokuja hapa 1-1 hapa wakamgodulia mbali yule Mzambia. Sasa kimewarudia wao. Sheria kama msumeno unakata mbele na nyuma. Unaambia na walivyokuja kutana wametoka 2-2 hapa 1-1 kule. Simbilisi macho amemtoka hivi kodo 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 akajikuta na tupi wa mbali.
Ila alijikaza kule kwa
Amejikaza kutoke kama angemeji, alafu Mwarabu alivyo alikuwa achezi mpira no, yani Mwarabu mimi mpira uliokuwa anacheza alikuwa anamcheza. Yani Simbilisi pale ndo kacheza mpira mpaka akajimaliza. Yani kama ni gari kapiga 180 na wakati Mwarabu ana 30. Yani Mwarabu pale mpira hajacheza, lakini watoto wa Mudi unaambiwa walikuwa na haha, wana haha, waha, uende wapi washazoea kwenye nyumba ya nyasi, na sisi tunamwambia karibu nyumbani ulipopazoea.
anakuja huyo Mwarabu huyo.
Nimekwambia hivi, Mwarabu akija hapa na dunda hapa 2 3 4.
Na kwenda kwake na mlakachua mbili tatu. Yaani yule kwanza Mwarabu, naomba hata kesho kutwa mniletee mimi nimuonyeshe mpira unachezwaje chezwaje. Hebu.